Leo hii na furaha sana sana sana, Jumapili ya siku ya leo. Hivyo basi imependeza mno na nyie muwe katika sehemu ya familia ya BAGTCO Media. BAGTCO Media ni sehemu sahihi kwenye taarifa mbalimbali kuzipata. Hivyo watazamaji wetu wanatamani kuzipata, kupata elimu zaidi na mafundisho hasa ya kidini. Lengo la BAGTCO Media na hichi kipindi kinaitwa Kiti cha Agano. Kiti cha Agano ni kinamaanisha kukutana na viongozi wa kidini kama ninyi na wa kiserikali au mtu maarufu. Kwa hivyo leo imependezwa Mungu, Mwenyezi Mungu amependeza zaidi niwafikie Safina Moravian huku Viwege. Na mimi ni jiji la Ilala, Dar es Salaam hapa Tanzania. Kwa hivyo basi nilikuwa natamani nijue leo katika kanisa lenu kulikuwa na nini na kulikuwa na upako wa namna gani. Karibu sana mchungaji, na ujitambulishe unaitwa nani afu ndio uelezee.
Jina langu naitwa Nebi Edwin Katila au Mrs. Asifiwe Nyanja. Kama ulivyosema na kutangulia kwamba wewe mwenyewe umejaa na furaha, mimi ndio imezidi kwa sababu nimemuona Bwana akituhudumia, nimeona uwepo wa Mungu, nimeona watumishi wa Mungu wakisema neno la Mungu na kumtangaza Kristo kwa Mwokozi wa maisha yetu. Pia namshukuru Mungu kwa tendo kuu la mtaa wetu wa Pugu kuungana na ushirika mdogo huu wa Safina kuja kunitegemeza kama mchungaji, kuniwezesha katika huduma. Hilo tu.
Amina.
Hivyo basi namshukuru Mungu sana katika hilo.
Amina.
Pia mbele yangu pana mchungaji ambaye anahudumia Kinyerezi Kifuru, yupo hapa. Yote haya ni kwa sababu ya kumtangaza Kristo. Pia namshukuru pia na yeye kwa uwepo wake, ni Mungu amefanya.
Amina. Sasa na huku kunaitwa Viwege, Majoe, kata ya Majoe, si ndio?
Ndio.
Kwa Moravian ipo mtaa wa Viwege. Barikiwe sana bana, watu wa Viwege mmebarikiwa kukutana na mtumishi wa Mungu Nebi Katila ambaye ni Mrs. wa Asifiwe Nyanja. Naam baba, kabla tujamuendea mchungaji, naam, karibu sana. Jielezee unaitwa nani? Je, ni nani? Leo kukuwa na nini? Leo Jumapili, make leo nimeona ndelemo nyingi mno katika ushirika huu wa Safina Moravian. Karibu sana baba.
Asante ndugu mtangazaji, kwa jina langu mimi naitwa Asifiwe Anoguse Nyanja kama alivyonitambulisha Mrs. ambaye yeye ni mchungaji wa ushirika mdogo wa Safina, ni mchungaji ambaye amekuwa mtu ambaye thamani yake kubwa kufanya uinjilisti katika ushirika wetu huu wa Safina, kwa sababu ushirika wetu wa Safina
Naam, samani ni mkeo, yani unamaanisha ni mkeo na tu wasikie sauti kidogo. Naam.
ni Mrs. Yes, Asifiwe ambaye ni mchungaji katika ushirika huu wa
Amen. Barikiwe. Barikiwe na Bwana, barikiwe baba.
Safina.
Naam, naam.
Tumekuwa na furaha na nderemo nyingi kwa siku hii ya leo kama ulivyosema. Kwanza, jambo la kwanza tumshukuru Mungu ambaye ametupa afya na uzima. Katika kipindi chote tulikuwa tukitamani tuifikie tarehe hii ya leo tarehe 26 mwezi wa 6 2024, na Mungu amefanya kuhitimisha hili zoezi kwa siku hii ya leo. Zoezi hili la leo lilikuwa ni muda mrefu tulikuwa tumepanga kama baraza pamoja na waumini wa ushirika huu kwamba tarehe 26 mwezi wa 6 tutakuwa na muda wa kutegemeza madhabahu, kumtegemeza mchungaji wetu wa ushirika huu, na tunamshukuru Mungu kwamba wamekuwa waaminifu sana waumini wetu.
Pia wale tuliokuwa tumewaalika kama marafiki zetu, jamaa zetu wa karibu na makanisa jirani yaliyotuzunguka, nao wameitikia kwa ukubwa.
Amina, amina baba. Na umeeleza kindani zaidi. Kwa hapa nilisikia kuna mazizini wakina mama, nimesikia Emausi nao iko hapa, Emausi ambao ni ushirika ambao nao uko hapa hapa Viwege. Sijajua wageni au mbalimbali walikuja mahali hapa. Hivyo basi na huyu mchungaji ambaye ametoka Kifuru, hiyo ni Mbezi, kuelekea Mbezi, naye amekuja siku ya leo. Ni mmoja wa wageni. Kama uliona wageni wengi hapa, ukiendelea kufuatilia YouTube yetu channel hapa BAE GTCO Media na mitandao mingine ya kijamii, basi utaona zaidi.
Ni mgeni rasmi.
Kwa leo hii kumbe, asante mama kwa kunipa hiyo taarifa. Huyu ndiye mgeni rasmi. Mgeni rasmi wa siku ya leo kulikuwa ni kumtunza mchungaji ambaye ndo huyu. Sijajua amepata shilingi ngapi, ila naamini na zaidi naona kama kwenye bilioni bilioni huku, kwa sababu leo ilikuwa hasitamu kabisa. Kikweli nimesikia raha mno siku ya leo katika ibada ya siku ya leo. Ningeikosa ibada ya leo, sidhani. Umeona? Naam, karibu baba mgeni rasmi wetu. Ndio maana naona kuna kinywaji hapo nini saa kweli mgeni rasmi. Karibu sana baba mchungaji.
Sana.
Naam.
Naitwa Fosto Mchungaji Emmanuel Haridi, niko Kifuru Mbezi huko Kinyerezi. Ninashukuru mchungaji wa kanisa hili la Moravian kwanza kwa upendo wake ambao wameonyesha kwa kunialika mimi niwe sehemu ya sherehe ya leo. Lakini pia namshukuru mume wa mchungaji na mtumishi wa Mungu. Ni watu ambao wamekuwa marafiki sana kwenye huduma hizi, tunashirikiana mambo makubwa. Lakini pia nishukuru viongozi wote wa mtaa na wachungaji wote wa Moravian ndani ya mtaa wetu ambao wameshiriki kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia niwashukuru washirika wa kanisa hili na baraza la wazee, maana palipo na wazee huwa hakiharibiki jambo.
Naam.
Kwa hiyo wazee, mtangazaji, wamekuwa nguzo ya kufanikisha jambo hili. Kama watazamaji watakavyoona watu wengi, ni kwa sababu ya wazee wa kanisa pamoja na mchungaji wamejitahidi kwa viwango vikubwa kweli, ijapo kila jambo linakuwaga na vita, lakini tumeshinda.
Amen, amen.
Tumeshinda na tumefanikiwa kwa viwango ambavyo Mungu amekusudia.
Amina. Naam.
Kwa hiyo niwaambie tu watu wa Viwege na watu wengine wanaotutazama, tunaye mchungaji mzuri sana, mchungaji asiyebagua, mchungaji anayewapenda watu, mchungaji mwenye ukarimu.
Naam.
Nafikiri mtangazaji, mbona watu wamekula sana.
Kiukweli naam, naam baba, kama hujaendelea leo bana, nimekula ubwabwa.
Yes.
Nimekula, sijai kula sehemu yoyote. Nimekunywa soda kwa kweli. Na kama unavyoona soda zinaendelea kumiminika hapa ndani ya kanisa la Moravian ushirika mdogo wa Safina. Hivyo na matumaini makubwa kwamba haitokuwa ushirika mdogo tena, utakuwa ni ushirika mkubwa. Naamini Ilala nzima hapa itatikisika. Mwaka jana nikutobolee siri, mwaka jana kulikuwa na mkutano mkubwa ambao Dar es Salaam nzima ilitetema, watu kutoka Mbeya, wale kutoka nchi za nje, Zambia na Malawi walikuja hapa, nchi ilitetemeka huku Viwege balaa kabisa. Naam, Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Siku ya leo nimefurahi mno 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 kukutana na baba. Huyu ni baba yangu kwa kweli, ni baba yangu anaitwa Asifiwe Andongwisye. Ndio huyu babake anaitwa Andongwisye. Naam, mama ubarikiwe kwa huduma ambayo baba yako alikuwa ni mchungaji Edwini Katila Mwandambo amekuachia wewe. Fanya kazi usiku na mchana. Mama, umini uliopewa waombee usiku na mchana wapate kumpata Mungu aliye hai. Hichi kipindi bana, ukifuatilia zaidi utaona mengi. Karibuni sana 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 kufuatia BAE GTCO Media na mitandao mingine ya kijamii ambayo sisi tunapatikana. Hivyo basi, kwa kuwa mmezungumza mengi, mbarikiwe sana. Asante baba, ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe sana. Asante sana.
Yes.
Kwa elimu jamani.
Haya, asante.
Mbarikiwe sana. Okay.